Baada ya kilio cha muda mrefu cha DIAMOND Platnumz kwa ZARI the Boss Lady, ZARI ameamua kumsikiliza DIAMOND Platnumz kwa kile ambacho alikuwa anakihitaji, hasa katika ishu nzima ya kuishi na damu zake. Na hii imetokea baada ya ZARI kuposti picha ambazo zilipelekea watu kusema kuwa damu ya DIAMOND Platnumz muda wote ile inaweza katua Bongo. Sikiliza, hii ni zaidi ya story. Hakikisha una subscribe na like pia na kucomment kupitia KIM Media, kwa sababu inakupa nafasi nzuri ama mchongo mzuri kabisa na mchongo mzuri na mkubwa kila mwanaume wa kusikiliza ama na kutazama kile ambacho kilichokuwa bora zaidi. Nazungumzia kwamba matukio yote makali ambayo yanafanya vizuri kinoma noma kwenye social media, basi unakuwa ni wa kwanza kabisa kuyatazama. Lakini hii unaweza ukaifanya pale ambapo utakuwa umesubscribe. Sasa mchongo ni rahisi kinoma noma, gusa alama ya kengele hapo chini, unakuwa kwanza kabisa kusogezewa matukio yote makali ya kiburudani. Inakuwa ni nzuri, inakuwa ni tamu, alafu inakuwa ni OG. Sisi tumekumilikisha, lakini wewe cha msingi kabisa hakikisha pia una share kile ambacho unakitazama kwa washikaji zako, pia na wao pia waweze kupata nafasi nzuri ya kuweza kuenjoy kile ambacho wewe unakienjoy. 2021, hakikisha usiwe mchoyo kwa kushare matukio yote makali ya kiburudani, of course stories zote kali hot ambazo zinafanya vizuri kwa washikaji zako, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Nyuma kipaza naitwa Otman Rogers. Asante sana kwa time yako na karibu sana. Yes, bana, kuna kipindi malalamiko yalikuwa mengi sana kwa DIAMOND Platnumz akimlalamikia ZARI juu ya issue ya kukaa na watoto wake, hususan Tiffah Dangote. Sasa inawezekana kilio cha DIAMOND Platnumz kimesikika hasa baada ya ZARI kuposti picha ambayo alisindikiza na bonge moja la caption, na caption yenyewe ilikuwa inaonekana design fulani hivi kama alikuwa anamwaga Tiffah Dangote. Kwa hiyo wakulungu akasema kwamba kwa namna moja ama nyingine hapa kuna kitu ambacho kinaendelea, kuna issue nzito sana ambayo inaendelea ambayo inapelekea labda kusema kwamba Tiffah Dangote inawezekana kwamba akarudi Bongo, akatua Bongo kwa baba yake kutokana na maombi yalikuwa ni mengi kidogo manoma kwa DIAMOND Platnumz, akiwa anahitaji damu zake ziuje Bongo aishi nazo na nini na nini. Lakini pia kuna watu wengi sana walizungumza kuhusiana na hii issue, kuhusiana na kile ambacho kinaendelea muda huu hapa, hususan katika issue hii ya ZARI kuposti picha ambayo ilikuwa imeleta maswali mengi sana, lakini pia caption zake zilikuwa zimeleta utata mkubwa sana katika mitandao ya kijamii pale ambapo inaonekana kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kati ya ZARI the Boss Lady pamoja na familia ya kwake DIAMOND Platnumz. Sasa kupitia kurasa wa Instagram wa kwake ZARI the Boss Lady ama kupitia IG ya ZARI the Boss Lady ameandika vitu vingi sana ambavyo viliwachanganya wabongo, hususan katika kile ambacho kinaendelea nao, hususan kwenye kile ambacho kinaendelea, hususan kwenye issue nzima ama sakata zima hili la uondokaji wa Tiffah Dangote kurudi Bongo kwa babake mzazi, namzungumzia mtu mzima DIAMOND Platnumz. Na miongoni mwa kitu ambacho amekiandika kupitia kurasa wake wa Instagram, namzungumzia ZARI the Boss Lady, ni kuhusiana na hii ambayo aliandika na inoti kama alivyoandika, I prayed for you, imagine us and yes we are here now, my BFF, I just love how you always pull up my back zips, Princess Tiffah. Kwa hiyo hii aliandika ya kwanza kabisa, na hii ikaonyesha kabisa hapa kuna kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata zima la kwake ZARI pamoja na Tiffah Dangote, hususan kwa DIAMOND Platnumz. Lakini pia kuna kitu ambacho amekiandika, ameandika no she is not my favorite child but my only daughter. Na hii bana, hii ndio ambayo ilitupelekea kusema kwamba yes, ZARI ameruhusu Tiffah Dangote kutoa Bongo kutokana na kile ambacho amekiandika, kwa sababu ameandika kwamba huyu sio mtoto wangu mpendwa sana but ni mtoto wangu wa kike pekee kabisa. Kwa hiyo inaonyesha kabisa ZARI ameamua sasa hivi kumwachia Tiffah Dangote, na hususan sasa hivi Tiffah amekuwa, kwa hiyo ana umri fulani hivi ambao anaweza kaishi na DIAMOND Platnumz, hususan pale katika familia ya DIAMOND Platnumz kuna Mama Dangote. Lakini pia mama huyu huyu Mama Dangote pia anaonekana kabisa kushabikia kile ambacho kinaendelea, na amekuwa na furaha tele kabisa ukisha kwamba mtoto akiwa anarudi nyumbani, basi kuna vitu vingi sana ambavyo naye anavifanya kupitia Instagram page yake. Watu wakasema kwamba yes, Tiffah anaweza karejea tena Bongo. Na miongoni mwa kitu ambacho nakurudisha nyuma mpaka Februari 22 ambapo Mama Dangote aliandika kupitia IG yake akasema kwamba Watandale. Aliposti picha ya kwake Tiffah alafu akaandika bonge moja la caption na kusema kwamba ni Watandale. Lakini pia kupitia kurasa wake Uncle Shamte aliwahi kusema kwamba aliwahi kutuma picha ya Tiffah, lakini pia akaandika caption fulani hivi anasema kwamba unaniharibia mikono, Mama Dangote umeniharibia mikono mtu. Na mwisho wa siku hapa akaandika damu yangu. Mama Dangote ndio alio comment akasema kwamba damu yangu.
Kwa mambo ni mengi kinoma noma ambayo yanaendelea, hususan kwenye hichi ambacho kinaendelea sasa hivi baada ya kilio cha muda mrefu sana cha Diamond Platnumz, ambapo alikuwa analalamika sana kusema kwamba hapati time ya kwenda kuwaona wanae, namzungumzia Tiffah pamoja na Nillan, na mambo alikuwa ni mengi kinoma noma, na hususan hawa watu wawili hawakai pamoja. Na light kama labda Zari angekuwa anakaa Bongo, basi ingekuwa ni kitu rahisi sana kwa Diamond Platnumz kuona familia yake ama kuona watoto wake, damu zake na vitu vingine kama hivyo. So mishe imekuwa ni kubwa sana pale ambapo inaonekana kabisa ujio wa Tiffah, na sijajua ni kwa nini Diamond Platnumz ameamua labda Tiffah arudi Bongo na si Nillan kama watu walivyokuwa wanazoea. Na mishe zilikuwa ni nyingi sana kufananisha kati ya Tiffah Dangote pamoja na Nillan, na watu wakasema kwamba hususan kwenye hichi ambacho kinaendelea, labda Tiffah ni mtoto wa kwanza kabisa ambaye alimpa heshima Diamond Platnumz pale ambapo kulikuwa kuna story nyingi sana za kusema jamaa na kizazi. Sasa design fulani hivi pale ambapo alitokea Tiffah ndipo ambapo kelele zilikuwa ni nyingi sana kwa Diamond Platnumz kuonekana kwamba jamaa zile story ambazo zilikuwa zinaendelea zilikuwa sio za ukweli. Lakini pia nikwambie kwamba inawezekana pia Diamond Platnumz alikuwa anamhitaji sana Tiffah arudi Bongo, hususan pia na kina Nillan, kwa sababu uwepo wa Ducky Stallion pale ambapo alikuwa anaonekana sana Ducky Stallion na maisha ya Zari. Zari anaonekana kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye ana wanaume wengi, so Diamond akaona kwamba sio sahihi sana kwa watoto wake kukaa ama kulelewa na baba mwingine kama vile ambavyo alikuwa Ducky Stallion pale ambapo alikuwa anaonekana kabisa yuko na wakina Tiffah na nini na nini. Kwa hiyo ndio maana jamaa akaamua sasa mtoto arudi Bongo na mishi zingine ziendelee vizuri kabisa. Asante sana kwa kuitazama, naitwa Kim Media. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Hii ni ya kwako kabisa, tumekumilikisha 2021. Hakikisha una share kile ambacho unakitazama vizuri kabisa, na mchongo ni rahisi kinoma noma. Lakini pia unaweza ukaenjoy zaidi na zaidi na zaidi sana kama utasubscribe, kwa sababu matukio yote makali ambayo yanakuwa yanatokea na happen kwenye viwanja vyote vya nchi ya Tanzania 255 na kuwa unasogezewa kwa mara ya kwanza na kwa haraka zaidi, lakini pia wewe unakuwa wa kwanza kabisa kuangalia. So mchongo ni rahisi mno, gusa alama ya kengele hapo chini, lakini pia gusa neno ambalo limeandikwa subscribe. Una subscribe, hiyo alama ya kengele ni kuashiria kwamba unakuwa unapata zile notification zote ambazo zinakuwa zinatokea, yani tukiposti kitu unakipata kwa mara ya kwanza kwa urahisi zaidi, yani unakuwa unapata message fulani kuonyesha kwamba tumeposti kitu, alafu unakuwa unafuatilia, alafu mambo yanakuwa mazuri kinoma noma. Asante sana kwa time yako. Mimi naitwa Othman Rogers, nyuma kipaza. Kwa heri kwa sasa.